In capital letters. Ebu imitate vile wanatuingizanga box.
Mimi mkinichagua hamtatairiwa. Mimi mkinichagua wamama mtazaa watoto bila uchungu. Mkinichagua mniongezee miaka ingine 5. Sasa hamutang'oka meno. Sasa watu kwa sababu hawataki kung'oka meno wala vote yes wote.
Oh my God.
Na wewe ushaipromisiwa na hawa watu?
Mwingine alikuja hapa akaniambia ati His Excellency amepromise milioni 3.
Na hiyo pesa ulipata?
Mpaka leo sijaona.
General,
These politicians are liars.
In capital letters. Ebu imitate vile wanatuingizanga box.
Mimi mkinichagua hamtatairiwa. Mimi mkinichagua wamama mtazaa watoto bila uchungu. Mimi mkinichagua nitawapatia watoto wenyu kila mtoto laptop. Laptop ama iPad.
Yeah?
Si useme shut up.
Pads. No, si pads. Ni laptops.
Laptop.
Oh yes.
Mkinichagua nitawapatia watoto wenyu iPad. Na mkienda hospitali hamtalipa, watoto watasoma free.
Naona leo umeamua tu kudeliver points.
Mkinichagua mniongezee miaka ingine 5, sasa hamutang'oka meno. Sasa watu kwa sababu hawataki kung'oka meno wala vote yes wote. Hawa wakishaingia kwa hizo viti.
Usiseme wakishaingia, hiyo ni special case. Sema wakishakaribia.
Wakati wamekaribia kufika, kwa hiyo mtu akikufa hapo wanakuja. Si alikuja ule hapa akasema atasomesha ule mtoto mpaka university.
Alafu kukaendaje?
Alilipa mwezi 3.
Na wewe ushaipromisiwa na hawa watu?
Mwingine alikuja hapa akaniambia ati His Excellency amepromise milioni 3.
Na hiyo pesa ulipata?
Mpaka leo sijaona.
Itabidi umeziendea sasa.
We His Excellency, we ulitoka ile pesa uliniahidi uniletee, kama uniletee nitazikujia.
Hao wanasiasa wamenichosha. Acha mimi niendelee na episode 208 million ya Tom and Jerry.
Hizi katuni mnaona kwa TV, be careful.
Tena komanda, lakini ni maimu mama ndio aliniintroduce huko.
Be careful wa mama.
Wewe tu sema hivyo na maybe hata hujaambia wako.
Hata mke wangu nilimwambia, lakini shauri yake. Nikamwambia hizi unaona watoto wanaona nikiingia wanazima TV. Nikamwambia, lakini kwa sababu nimekwambia ya kwanza ya pili, shauri yako utavuna kile ulichopanda.
Na kwani katuni iko na shida gani surely?
Ziko na kitu hidden ndani.
Anyway, we will unhide. Lakini cha msingi ni kutafuta pesa.
Mimi niko na hoteli yangu.
That is nice. Inaendeleaje lakini?
Imeshindikana mpaka nimepasiwa manyumba. Naifanya nyumba za kulala.
Mbona ukafanya hivyo?
Sababu ilikuwa haiwezi pata pesa.
Na ulifanya uchunguzi ukapata major problem.
Hoteli ambayo haina bangi, haina pombe, haina sigara. Umeandika maashas ndio umepeleka huku kanisani nini kwa hoteli. Kwani waokovu wanalala kwa marojing?
Kindly advise your fellow pastors wasijipate pabaya.
Naweza nika advise pastor, kama utajenga nyumba ujenge nyumba za kulala, lakini hoteli huwezi.
Hapo ni ukweli.
Na kama utaweza huwezi hubiria watu wawache condom, wawache bangi, wawache hiyo, na wewe una hoteli hiyo.
So you mean yako imekuwa rentals?
Mafundi wanakatakata. Iko na bed sita na 1 bedroom.
Na iko located wapi?
Naivasha hapo Kayole tu.
Up to now tumesikiza Ng'ang'a sana. Acha tusikize Daniel Mugogo.
Wanasiasa ni mabingwa kutengeneza tatizo alafu na suluhisho. Yaani yeye mwenyewe anakata maji alafu yeye mwenyewe anasema tutaleta maji kesho yatakuja. Wanasiasa, politics. Yaani hawa watu ni watu hatari sana.
Oh yeah.
Lakini nawaonya katika jina la Yesu. Usiende na upepo wa watu hawa. Hawa jamaa hawajawahi kuwa na adui wala rafiki.
Huyu ambaye ni adui yake leo, kesho utawakuta wako hotelini wanakula wote. Tusiingie kwenye ujinga huo.
Oh yeah.
Kwanza kuuana, kupigana kwa sababu yao.
Oh yes.
Wao watoto wao wengi wako Ulaya. Watoto wao wengi wanasoma nje. Wewe hawa wanaopishana kwenye matatu hawa watakuja kuchomwa na matairi. Wanasiasa ni watu wa ajabu.
Oh yes.
Ndio maana mwanasiasa akisema nje kuna jua, toka na mwamvuli. Kwa sababu yani usiamini maneno aliyosema kwamba nje jua linawaka, mwambie nabeba na mwamvuli sawa. Hujawahi kuona wale ambao walikuwa maadui leo wanapigana busu? Wale ambao walikuwa marafiki leo paka na panya. Alafu unaingia na wewe kichwa kichwa tu. Msinikoti vibaya. Msiseme alikuja kutuambia tuachane na siasa. Sijasema hivyo.
Oh yes.
Sijasema. Kwa sababu tusipowachagua hatuwezi kupata rais. Tusiposikia sera zao hatuwezi kujua yupi mzuri.
Oh yes.
Lakini unaposikiliza sera uwe na akili timamu.
Oh yeah.
Akikwambia twende kwa barabara, mwambie panga watoto wako kwanza. Panga na wake zako kwanza. Panga na ndugu zako wakae mbali. Hao ndio wawe wa kwanza kupigwa mabomu.
So sorry, I'm so sorry.
Watu wanasiasa tuwasikilize, tuchambue sera zao, tuchague tutakaowapenda, lakini usije ukarogwa ukaingia kwenye mafarakano.
Oh yeah. Oh yes.
Usije ukarogwa ukaingia kwenye mavita vita haya.
Oh yes.
Hawa wanasiasa ni viongozi wa ajabu sana. Najua wengine wananisikiliza mtandaoni. Mwanasiasa hajawahi kuwa serious katika mambo yake.
Oh yes.
Hajawahi kuwa serious. Ndio maana mwanasiasa yule adui yake wa leo ndio rafiki yake wa kesho. Sasa wewe utachoma nyumba ya mwenzako, utapiga mawe, utagombana kwa ajili ya kumpambania mtu, alafu kesho utakuta wale wale waliokuwa wanapingana wako pamoja.
Emotional damage.
Thank you everyone for watching my channel. Kama huja subscribe, sijui unangoja nini. Kunako kabell hapo. After tu message Pareto Classic, hiyo kabell ufinye, uweke notification, ndio nikitoa video next unakuwa kwanza kuwatch. Pia pale TikTok manze, mwende munifollow. Mna search tu Pareto Classic TikTok, follow. Pia Facebook niko na page. Anyway, tukutane in the next video.